Kwa jina la Yesu, Yawe tawala, Yawe tawala. Utakuta yale mawe yamekwisha kubingirishwa, utakuta yale mawe yamekwisha kuwa rolled away. Rando mazokata ripramamazikata ripramazokataya randaskatatarababosha. Jehova, kwa jina la Yesu, watu wako hawa wakakute mawe iliyokuwa inapinga biashara yao imepingirishwa, wakakute mawe ilikuwa inazuilia ndoa zao imepingirishwa, wakakute mawe ilikuwa inaleta ugumu imepingirishwa. Kando baboshataya. Thank you Jesus. Haleluya. Keti chini katika uwepo wa Bwana. Wapendwa wa Mungu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuja nyumba ya Mungu tunaleta mizigo yote mizito, na ndiposa Yesu akapata kutupumzisha. Akasema kwa wale waliomsikiliza, njooni kwangu nyinyi nyote mmechoka na kubeba mizigo mizito na kubebeshwa mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Bwana asifiwe sana. Wamama walikuwa na wito mkubwa, waende wakaupake mwili wa Yesu mafuta, lakini maandiko inasema walikuwa na tashwishi kwa sababu pana jiwe kubwa limepita kiwango ya wamama. Kuna mawe yamesimamishwa yamepita uwezo wako, lakini ajabu ni kuwa by the resurrection of Jesus, all the stones that were blocking your way, they are rolled away in the name of Jesus. At the gate of the entrance, the big stone that was standing at the gate of the tomb, it was rolled away. Sema amina. Mawe makubwa yalikuwa yamesimama kwa maisha yako in this Pasaka yakakuwe rolled away. Maana shujaa wa msalaba hayumo kaburini tena. Wale wamama walipofika wakauliza ako wapi? Wakaambiwa, kwa nini mnamtafuta yeye aliye hai kwa wale waliokufa? He is risen, ameshafufuka. Na sasa amesema tukutane na nyinyi kule, ambia wanafunzi wake tukutane kule Galili. Sema amina. Hallelujah. He is not in the grave anymore. Yeye yu hai. Mambo hayo unaona ya maisha yanakulemea. Jesus is alive to take control. Jesus is alive to do the great things upon your life. Ni wewe tu wakubali, ukubali na ukubaliane na yeye, naye atatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nashukuru Mungu sana na muinua Mungu wa majeshi kwa sababu ametenda mema na amefanya mambo makubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Basi nataka tukapate kulisoma neno lake Mungu na Bwana Mungu ataweza kututetea. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, nataka tuingie katika kitabu cha Luke chapter 24 verses 13 to 31. Tunaenda kuona ujumbe wa siku ya leo ambapo tunafurahia kufufuka kwake Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Muulize mwenzako, Yesu wako yuko wapi wewe? Unajua tunaweza kuwa tunapelekana na watu ambao Yesu wao tayari bado hajafufuka. Yesu ya Jesus Raisen. Kweli? Kama amefufuka si useme amina. Haleluya. Basi naomba mwenye anatusomea apewe chombo ndiposa akapate kutusomea. Amina. Glory to God. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu ni cha Luke chapter 24 verses 13 to 31. Yaani ni maandishi mengi lakini yatatusaidia. Tusomee.
Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja, jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2.
Ndio. Aha.
Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao
Walikuwa wanazungumza wao kwa wao
habari za mambo hayo yote yaliyotukia.
Habari ya matokeo yaliyotokea kwa siku chache.
Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao.
Ndio.
Macho yao yakafumbwa wasimtambue.
Kabisa.
Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana
Ni maneno gani haya mnaosemezana
hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao.
Ndio.
Wakajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu,
Wewe peke yako mgeni Yerusalemu,
hata hujui yaliyotukia
hata hujui yale yaliyotukia
humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo wa Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote.
Ya. Ndio. Ndio.
Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha.
Ndio. Ndio. Ya.
Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli.
Ndio.
Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo.
Ndio.
Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitusitua waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake.
Ndio.
Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai.
Amen.
Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona hivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona.
Ndio. Ndio.
Wakamwambia, akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote yaliyosemwa na nabii.
Ndio. Ndio.
Je, haikupasa Kristo kupata mateso haya
Haikupata Kristo kupata mateso
na kuingia katika utukufu wake?
na kuingia katika utukufu wake.
Akaanza kutoka Musa na nabii
Akaanzia kutoka Musa na manabii.
na manabii wote,
Ndio.
akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyohusu yeye mwenyewe.
Akawaonyesha. Ndio.
Wakakaribia kile kijiji
Wakakaribia kile kijiji
walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele.
Ndio.
Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa walipokuwa wameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa.
Ndio.
Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akawatokea mbele yao, akatoweka mbele yao.
Akatoweka mbele yao. Tupigie Bwana Yesu makofi jameni.
Haleluya.
Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Ujumbe wetu unasema He is risen. Behold, he is risen. Yaani tazama amefufuka.
Ndio.
Na hapo chini ya hiyo kidokesho tukasema the empty tomb is a reality that he is resurrected. Kaburi lililokuwa tupu halina mtu ni ishara kuwa amefufuka.
Ndio. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maandiko ya Mungu wapendwa yanasema ya kwamba hii habari ya Yesu Kristo kuja na kufa na kufufuka ilikuwa jambo la tisho sana katika wakati ule, kama vile hata nyakati hizi ni tisho sana.
Ndio. Ndio.
Mataifa wengi na watu wengi bado hawajaamini about the death and the resurrection of Jesus, resurrection of our Lord Jesus Christ. Mpaka sasa wasomi wengi wana dispute mambo haya. Wale waliohitimu sana wanaona vitu hizi hazieleweki, lakini nataka kusema whatever is impossible unto any man, then it is possible with God.
Ndio. Ndio. Amina.
Yasiyowezekana na mwanadamu, kwake Yesu inawezekana, kwake Mungu yanawezekana.
Ndio. Amina. Amina.
Hiyo Yako isiyowezekana na ukoo wa kwenu na watu wa kwenu, kwake Yesu inawezekana.
Yeah. Amen.
Kwa nini inawezekana? Huyu alishinda mauti na akashinda kifo na akafufuka, na sasa yu mkononi wa kuume wa Mungu, mahali anakuombea ndiposa ukapate kuwa mshindi.
Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumepewa hadithi hapa ambao ya kufufuka kwake. Tunaambiwa ya kwamba Yesu alipofufuka ilikuwa ni habari ngeni na ikakuwa ni hadithi ya kupeanwa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuandamane na wewe ukapate kusikia hadithi ya mambo ambao watu walinena na uone reality ya yale yalitokea baada ya kufufuka kwa Yesu Kristo.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maandiko inasema habari zake ni kwamba wamama waliotangulia katika Matthew chapter 28, maandiko inasema early in the morning in the day of Easter, alikuwa wamama na wanawake walikuwa wanatembea pamoja na Yesu.
Yeah.
Alikuwa Mariamu Magdalene, Salome na Mariamu mama wa Yesu. Wakaamua waende wakaupake mafuta mwili wa Yesu. Sema amina.
Amina.
Wamama wabarikiwe, wamama wainuliwe na Mungu, maana walitazama mbali sana, wakaona ukombozi wa kizazi chenu. Na natangaza leo, kwa sababu ya habari hii kufuatiliwa na wakina mama, wazawa wa kina mama wakapate kibali mbele za Mungu.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba wamama wakaamuka wakasema, tutataka kuelewa ya kwamba mwili unanuka, hatutataka kuelewa situation of our son, hatutataka kujua habari mataifa wanasema.
Yeah. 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 Yeah.
Let us prepare a precious ointment, tutayarishe mafuta yaliyo manukato, tuende nayo tukapake mafuta mwili wake Yesu, tukamtayarishe kwa sababu ya kulala kabisa.
In the name of Yeah. Yeah.
Lakini maandiko inasema walipopita njiani walikuwa wanaambiana, jameni, tutafanya nini?
Yeah.
Huyu tulikuwa naye akitenda miujiza, tuliona yale yalifanya, lakini amepeanwa mikononi mwa waovu, alichapwa viboko 40, aliwekwa taji ya miiba, alidungwa na mkuki, damu ilitiririka kwa sababu yetu. Wacha tuende, we can show our solidarity with this master.
Yeah.
Na maandiko inasema walipoanza kwenda wakawa na tatizo moja, wanaulizana ya kwamba kwa lile kaburi Yesu aliwekwa pana jiwe lililopingirishwa likafunga malango ya kaburi, tutafanya aje ili tukaweze kuingia kupaka mafuta?
Yeah. Yeah.
Walipofika pale wakiwa kwa safari yao wanaulizana, walipofika kwa lile kaburi wakakuta ya kwamba kuna muujiza umetendeka. I want to declare, hata kama waliweka mawe ya vikwazo kwa maisha yako, unapopiga habari yani njia katika safari ya imani na ukute mawe walioweka yamepingirishwa.
Amina.
Haleluya, haleluya! Katika safari ya wokovu wako ukakute yale mawe walioweka mbele yako yamepingirishwa. Wapendwa, kuna kitu kinakula watu. Watu wengi wangeokoka, lakini kuna mawe yalisimamishwa mbele yao. Wengine ni mawe ya ulevi, wengine ni mawe ya uchawi, wengine ni mawe ya kutoamini. Lazima hiyo mawe yakapingirishwe, ndiposa jamii yenu ikapate kaa salama.
Yeah.
Maandiko inasema hawa wamama walipofika pale wakakuta malaika amedress na nguo nyeupe, wakamuuliza, akauliza, wewe mlinda hili shamba, huyo Yesu amemweka wapi? Huyo akawajibu akawaambia, kwa nini Yangu, usiniguze, sijafika kwa Baba. Have not yet have gone to my Father. Don't touch me. Sema amina. Haleluya.
Amen.
Sijafika kwa Baba, lazima niende na hii damu iliyoharvestiwa ikiwa mbichi niipeleke katika kiti cha Baba ikakuwa witness. Na ndipo maandiko inasema damu yake Yesu inaonena mema mema. Damu ya Yesu iko katika bima sita ya throne of God, inanena juu yako, inanena juu ya uhai wako, inanena juu ya shida yako, inanena juu ya tabu yako. Damu ya Yesu haikukirota. Damu ya Yesu haikukirota. Damu ya Yesu iko fresh and is talking. Hallelujah.
Amen.
Inaongea. Nasema damu ya Yesu inaongea.
Amina.
That is why we are alive today. For the blood of Jesus is still talking. Damu ya Yesu inanena. God bless you. Hallelujah. Nasema damu ya Yesu inanena.
Yeah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na inanena ikiwa kiti cha enzi cha Baba. Kama kuna mashida yanakukula, the blood of Jesus is still wet to save your life.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walipoona yale yalitokea, maandiko inasema wakaenda wakapeleka ushuhuda, na ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu ukatangazwa kila mahali. Nataka kukuambia, kama Yesu angefufuka, wale tunahubiri habari njema tungekuwa watu wa kuhurumiwa sana. You people could have pitied us forever. Why? Kwa sababu injili yetu uthabiti wake na uthibitisho wake hakungekuwa. But the resurrection of Jesus and the empty tomb is the reality that he is not in the grave.
Hey.
He has resurrected.
Amina.
Amefufuka.
Amen.
Amefufuka.
Amen.
Afufuke kwa maisha yako.
Yeah.
Afufuke kwa ndoa yako.
Yeah.
Afufuke kwa maisha yako.
Yeah.
Afufuke kwa biashara yako.
Yeah.
Afufuke kwa kizazi chenu. Nataka kusema, alisema nitajenga kanisa, hata milango ya kuzimu haitaliweza.
Mm-hmm.
Jesus is real. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maandiko inasema kukawa na wanafunzi wa Yesu wawili ambao hawakujulikana katika wale 12, lakini walikuwa wanafunzi wa Yesu. Na maandiko inasema mmoja wake ametajwa kuwa Cleophas, lakini mwingine hajatajwa jina. Na maandiko inasema Cleophas na mwenzake wakakuwa wanatoka Yerusalemu wanaelekea katika town ya kilomita, yani mile 2000, mahali kunaitwa Emmaus. Na maandiko inasema wakawa na conversation. Mwambie mwenzako, we need to have a conversation.
We need to have a conversation.
This matter, hii mambo sio mambo ya kuisha tu.
Yeah.
Hii testimony si ya kunyamaziwa.
Yeah.
We need to have a conversation.
Amen.
The testimony of our Lord Jesus, we cannot be shut up. Hatuwezi kunyamazishwa. Lazima tuwe na conversation.
Amen.
As they were conversing together, as they were discussing, wanaenda safari, lakini wanasema wacha tujikeep yani busy as we share the news ambazo zimetokea. Wacha tuenende tukishare habari ambazo zimetokea. Wakaanza kuongelezana. Cleophas akamwambia, ndugu yangu, umesikia habari ambazo zimetokea katika hivi karibuni? Ziko kwa mitandao yote, Jerusalem Times, kuko na BBC, kuko na KTN, kila matangazo ya kimataifa yanaongea habari zake, ya kwamba pana jamaa alitokea na revival kubwa katika uso wa dunia, anajiita Jesus Christ.
Yeah. Yeah.
Na huyo jamaa akawa amehubiri, akawa na followers wengi, akawa anahubiri akibatiza kwa ubatizo hatukujua, maana Wayahudi tulijua kutakasa na kutawadha miguu. Huyu anasema watu wabatizwe, na wanapobatizwa anasema wanabatizwa wanakufa katika dhambi zao na wanafufukia katika Kristo. Anasema ya kwamba injili hiyo yake imekuwa ya kutatanisha. Wanapeana habari, wakaenda wakisema sema ya kwamba hata sasa tunaongea hujasikia habari nyingine moto moto. Jamaa tumeambiwa alisulubishwa, akawekwa msalabani na akafa, and he died, na akazikwa kwa kaburi, kama vile mambo inatendeka. Nataka Dunia hii inaweza zuilia ya kwamba kile Yesu ameamua kufanya. Hakuna fununu ya watu wa mataifa wananena juu yako inaweza zuilia Yesu atembee na wewe, Yesu akuwe upande wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaweka mpaka askari wa Kirumi walio na mikuki na mavimbo, wakasema ya kwamba tuweke hii jiwe na tubalinde ya kwamba siku ya tatu huyu alisema ataweza kulibomoa hii hekalu na akalijenga kwa siku tatu. Watu wakauliza, you man, unawezaje kuangusha hii msingi wa hekalu la Yerusalemu iliyojengwa miaka mingi kwa siku tatu, ulibomoe na siku tatu na uinue tena kwa siku tatu? Watu wakafikiria, yani mambo gani haya? This was not just a saying. Hii ilikuwa ni mambo yalinenwa ina metaphor. Akasema ya kwamba tafadhali, hiyo mambo nimenena, I am not talking about the physical tent. Naongea juu hii ya mwili wangu. Huu mwili wangu itakufa kwa siku tatu, na baada ya siku tatu nitachukua mwili wangu ukiwa na utukufu. Shakabora handoba zataya. Bwana Yesu apewe sifa. Na maandiko inasema hawa wajamaa walipokuwa wanatembea wanaongea hizo habari, wakaziongea, lakini wakiongea Yesu akakota up with them. Nataka kusema wewe maisha yako imeonewa. May Jesus catch up with you. May Jesus catch up with your situation. May Jesus catch up with your problem. Walipokuwa naenenda wakiwa na shida kubwa, Jesus caught up with them. Akauliza, jamani, wazee wa Yerusalemu, ni mambo gani haya mnaongea? Akasema, wewe umgeni Yerusalemu. Wapendwa, do you know the Jesus who saved you? Unajua Yesu aliyekuokoa? Hawa jamaa hawajui ni nani amecatch up with them, na wajui ametokea wapi. Maana wakati huo Yesu alipofufuka alikuwa na mwili hawezi zuiliwa na kuta za nyumba. Mwili wake ulikuwa visible and invisible. Kabosha. Sema amina. Wakapiga habari za Muhammad, lakini mwambie he was just a physical man. He died and he decayed in the tomb. Na kaburi lake linawekwa mpaka saa hii ni mifupa iko pale. But the master of the cross, shujaa wa msalaba, he never decayed in the tomb. Hakuozea kwa kaburi, yeye alifufuka kwa mamlaka makubwa. Sema amina. Kishindo kilikuja, maandiko inasema tetemeko la ardhi lilitetemeka kwa lile kaburi, na maandiko inasema wale askari wa mwili walikuwa wanalinda lile kaburi, Yesu asipo na wanafunzi, walianguka kama maiti, wakaanguka kama wafu, naye Yesu akatoka majestically from the grave. Handoba Messiah. Nataka kusema katika shida uko ndani yako, you are going to move on to majestically because Jesus is not in the grave. Behold, he has resurrected. Ameshinda mauti na kifo, na sasa ako mkono wa kuume wa Baba yangu. Haleluya. Nasema haleluya. Yesu alipocaught up with them, akauliza wazee, mnaongea nini bwana? Unajua si habari ya rahisi kukuta wazee wanaenda wakiongea maneno. Wamama wanaweza enda wakisengenyana kidogo, lakini wazee wanaongea maneno mpaka Yesu akauliza, jamani wazee wa Yerusalemu mnaongea habari gani? Akasema ya kwamba wewe ni mgeni Yerusalemu, hujasikia habari ambazo zimetokea. Kuna jamaa alikuwa na sifa sana, anajiita Yesu Kristo, amekufa na amezikwa, na sasa tunaambiwa ya kwamba hata wale wa mama, sikiza, wanatoa ushuhuda wa Matthew chapter 20, hata wale wa mama tunasikia habari, hata wale wa mama walienda kupaka mwili wake mafuta asubuhi, wamekuta huyo jamaa yupo ameshatoka. Na wakiwa hapo kwa ile shamba wakaona mtu anatunza, wakamuuliza, kwani mmemweka wapi my master? Akawaambia, nyinyi mnatafuta aliye hai kwa wale walio wafu. Kasema kuna habari tumesikia. Naye Yesu akawachukua. Maana akauliza, how dumb and foolish are you? Hamukusoma yale yaliandikwa kwa maandiko? Akawazia kitabu cha Musa. Musa akasema katika Deuteronomy, Jehova Mungu atawainulilia nabii mwingine kama mimi, ambaye atakayemkataa ataandikiwa jehanamu. Akatoa habari zake. Daudi akatoa habari za huyo Cha Musa cha Torati, akawapeleka kwa manabii waliosema habari zake, mpaka Musa akasema akiwa Misri alikataa kukaa kwa nyumba ya Firauni, maana aliona kuteswa kwa Kristo kutakuwa kitu bora kuliko mali na utajiri wa Misri. Akawafundisha akienda na wao. Maandiko inasema wakiwa wanaenda na Kristo walisikia moto wa Mungu. Shabakatanama. Wakitembea naye kuna moto wa injili waliousikia. Wakitembea naye wanasikia moto. Akawapea habari, akaingia kwa manabii, akawaambia hata manabii aliongea. Isaia akasema kwa ajili yetu amezaliwa mwana, na huyo mwana ataitwa Bwana wa amani na mfalme wa falme, na katika hali ya ufalme wake ni wa milele. Kwa hivyo dynasty yake haiozei kwa kaburi, lazima itakuwa eternal. Kaposha rabagamashata. Akawaambia jameni, manabii waliongea mbele juu yake. Yeremia akasema mambo yake, akasema na Bwana wangu hataozea kwa kaburi. Sema amina. Huyu aliyesemwa ni nani? Ni Bwana Yesu waliomwangalia mbele. Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na maandiko inasema wakaenda wakipeana habari, wakafika mahali. Maandiko inasema wanasikia habari ni tamu, ujumbe wa Bwana ni mtamu, wakafurahia, wakasikia hii mambo ni tofauti, haya mambo ni makali, wakafundishwa, wakayashika. Walipokuwa wanaenenda, safari ikakuwa fupi, kwa sababu sasa wamefika destination, wamefika destination, wamefika mahali walikuwa wanaenenda. Walipofika pale wakamwambia, please, wewe mgeni rafiki, umekacha with us kwa barabara, tafadhali karibu kwa nyumba yetu. Kila mmoja nyuma mkono sema karibu Yesu kwetu. Sema amina.
Amina.
Jesus, you never pay attention to your case until you invite him to your home. Mwambie Yesu nakukaribisha kwetu.
Yesu karibu.
Mwambie nakukaribisha kwa moyo wangu.
Karibu
Sio useme amina. Wakamwambia wewe mgeni, tunakwambia karibu, tuende hata tumege mkate pamoja nawe. Maana Waisraeli wana hiyo culture ya kwamba hata mgeni akipita anakaribishwa, anapewa kipande cha mkate usiotiwa chachu. Na maandiko inasema Yesu akaingia na akamwambia ni sawa, akaingia nao. Walipoingia nao, maandiko inasema wakawa wanaomba. Yesu akamwambia leteni mkate, wakaleta mkate, akauinua, akautakasa, akasema Baba, nilisema sitakula mikate ya ngano na sitakunywa tena matunda ya mizabibu mpaka nitakapoingia katika kiti cha enzi cha Baba. Nimeutakasa huu mkate, nimetakasa na hiki kikombe. Maandiko inasema vilivyobarikiwa, wale wa jamaa hawakumjua, macho yao yakafunguka, wakasema wa, kumbe tulikuwa naye na tukujua, kumbe alikuwa pamoja nasi and we did not know it. Kumbe alikuwa anatembea nasi na tukujua siri yake. Kumbe alikuwa miongoni mwetu na tukujua. Wakasema jameni, hata wakati alikuwa anaongea tulikuwa tunasikia moto ukiwaka ndani yetu. Tukitembea naye tulikuwa tunasikia the fire of the Holy Spirit. Maandiko inasema macho yao yakafunguka. I declare now in the name of Jesus, utakapokula mkate na ukakunywe damu yake Yesu siku ya leo, na macho yako ya spiritual yakafunguke, na macho yako ya kiroho yakafunguke, ukaone yale Bwana amekuandalia, ukaone urithi wa kizazi chako. Hatutakata tamaa, hatutavunjika moyo. Tuliye naye ni Mungu wa miungu, tuliye naye ni Bwana wa mabwana, tuliye naye alishinda mauti, tuliye naye ako mkono wa kuume wa Baba anatuombea tukatakasike. Wale aliyowaita aliwatakasa, wale aliyowatakasa aliwatukuza, wale aliyowaita aliwafananisha na mfano wa mwanawe ili wakafanane na mfano wa Yesu Kristo. Lazima tufanane naye, lazima tufanane naye. Kufanana na Yesu, kufanana na Yesu ndio maombi Kufana. What is your prayer this day? Ombi lako ni gani siku ya leo? Hawa watu wanamjua, lakini walipokula mkate wakafunguka macho na wakamjua. Nasema siku ya leo macho yako yakafunguke, macho yako ya wito, macho yako ya wokovu yakafunguke, ukaone tumaini ambao umewitiwa na wito wako, na ukaone ukuu wa Mungu aliyekuchagua. Sema amina. Time has come. We understand our calling. We understand the favor of God. We understand the victory of God. We understand the favor of the Most High God. Hallelujah. Macho yafunguke. Macho yafunguke jameni. Sema amina. Kuchukua video anaona, lakini anaongesha macho, macho asione. Macho yenu yafunguliwe. Amen. Mwambie mwenzako macho yenu yafunguliwe. Macho yako yafunguliwe. Baraka zako ziko karibu. Ni kutembea utembei na Yesu anayevunua macho. Utajiri wako uko karibu. Ni vile utembei na Yesu anayefungua watu macho. Anapokufungua macho, unaona utajiri uliofichwa wa utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo akasema, sijamjua Kristo mpaka nikajue nguvu iliyomfufua kutoka kwa wafu. I am not yet known him until I become a partaker of the power of resurrection. Sema leo, nahitaji kuguswa na nguvu ya ufufuo. Kweli. Sema nahitaji kuguswa na nguvu ya ufufuo. Kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Allow the power of resurrection to touch you. Allow the power of resurrection to touch your life. Allow the power of your resurrection to touch your life. Allow the power of your resurrection to touch your life. Allow the power of your resurrection to touch your life. In the name of Jesus. Gethsemane, Yesu aliomba, Baba, mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yangu na yako, kanipa nguvu kashinda. Gethsemane, Yesu aliomba, Baba, mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yangu na yako, kanipa nguvu kashinda. Nawe inua mikono, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Mama, omba, mama, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Baba, omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Mtafute Bwana apatikanapo, muite sasa yu karibu. Asema Bwana, unapomuita hakika atasikia. Mtafute Bwana apatikanapo, muite sasa yu karibu. Asema Bwana, unapomuita hakika atasikia. Nawe omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Bwana apatikanapo, muite sasa yu karibu. Asema
Kujibu kwa wazi, maana amesema tunapomtafuta kwa siri hatatujibu kwa wazi. Mwambie Baba, nimekubali, ukanijibu kwa wazi sasa, ukanijibu kwa wazi, ukanijibu kwa wazi. Kuna watu wanajibiwa leo, kuna watu wanajibiwa, kuna watu majibu yao inapatikana, kuna watu jibu lao linapeanwa, kuna watu jibu lao linapeanwa. Natangaza sasa, jibu lako linapeanwa, jibu lako limekuja. Hawa wawili walitembea wakiongea habari zake, hawakujua macho yao yatafunguliwa. Walifunguliwa macho wakaona hazina zilizowekwa gizani. Walifunguliwa macho wakaona utajiri wa mataifa uliofichwa katika siri. Waliona uponyaji wao macho yao yalipofunguliwa. Yawe tembea katika jina la Yesu. Funua macho ya huyu ndugu, funua macho ya huyu dada, funua macho ya huyu mpendwa, akaone siri ya Mungu, akaone uweza wa Mungu, akaone mamlaka ya Mungu, akaone kibali cha Mungu. Rebo mazobakatanamaya ribobosketeria rabosha. Jehova tembea, Jehova tembea. Hai my God, tembelea huyu, tembelea maisha yake, tembelea uhai wake, tembelea Baba, mambo yake yakakuwe salama, mambo yake yakakuwe salama, mambo yake yakakuwe salama, kwa kuwa Bwana Mungu wewe unatenda mema, thibitisha uwezo wako. Asante Bwana wa amani, asante Bwana wa utukufu. Pigia Bwana shangwe ya vigelegele na nderemo na vifijo. Rabosa kataya na mazota shatagama yanda babusha yatoskataya.